Wapendwa, mmesikia imenenwa ya kwamba shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, lakini mimi nawaambia ya kwamba uwakili ni damu ya kanisa.
Amina.
Ikiwa umewahi kumwona mgonjwa amepungukiwa na damu, bila shaka unagundua ya kwamba afya yake iko matatani, na huyu anahitaji kuokolewa kwa kuongezewa damu. Lakini kama mtu atakuwa ameishiwa na damu kabisa, hauhitajiki kuwa msomi sana kugundua nini kitafuata, maana kama ukiondoa damu yote kwenye mwili wa mtu, basi huyo mtu anakoma kuishi. Na kwa hiyo damu ni muhimu sana. Ingawa moyo ni muhimu, moyo unasukuma damu iende kwenye viungo vya mwili, maana damu huwa inabeba vitu vifuatavyo. Damu huwa inabeba virutubisho, yani kwa jina rahisi chakula. Damu huwa pia inabeba maji, inapeleka kwenye seli na zenyewe zipate virutubisho na zipate na maji pia. Lakini damu pia huwa inabeba hewa. Inapoenda kwenye viungo vya mwili inapeleka chakula ama virutubisho, inapeleka maji na inapeleka na hewa. Kwa hiyo moyo ni muhimu sana, lakini moyo hausafiri kwenda kwenye viungo. Amen.
Amina.
Ikiwa moyo utanyimwa damu, hata kama huo moyo haujaharibika bado, lakini hauwezi kutegemeza viungo, maana wenyewe hauwezi kufika kule. Kinachoweza kufika kule ni damu. Ndio maana nawakumbusha mchana wa leo ya kwamba mmesikia imenenwa ya kwamba shule ya Sabato ni moyo wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa. Lakini nawaambia ya kwamba uwakili ni damu ya nini?
Ya kanisa.
Ya kanisa. Katika damu kuna uhai. Ikiwa uwakili unapungua katika kanisa, tafsiri yake ni kwamba kanisa hilo afya yake imedhoofika. Ila uwakili ukimalizika kabisa, maana yake kanisa hilo limefanya nini? Limekufa. Na kwa hiyo ninatamani kama kuna jambo moja ambalo mtabakiwa nalo kwa siku ya leo, mkumbuke tu ya kwamba uwakili ni nini?
Ni damu.
Ni damu. Na kwamba damu ikipungua kwenye mwili, yani mwili wa Kristo, kanisa, maana yake kanisa linafanya nini? Linaumwa. Ila ukiisha kabisa, maana yake kanisa linafanya nini? Linakufa. Na kwa sababu hiyo ninapendekeza ninyi msipange kuwa kanisa litakalokuwa linaumwa. Amen. Ninyi msipange kuwa kanisa linalokufa. Amen. Ili muwe kanisa lisiloumwa, ili muwe kanisa lisilokufa, maana yake mnapaswa kumuomba Mungu awasaidie muwe waaminifu kwenye kipengele cha uwakili. Amen. Maana kanisa linastawi kwa sababu ya uwakili na kanisa linaporomoka kwa sababu ya uwakili. Mungu awajalie kuwa na roho ya uwakili, maana hiyo haiepukiki kuzungumza tunapozungumza habari za ustawi wa nini? Wa kanisa.